Ulikuwa kuna ujauzito
Nilikuwa na ujauzito ilipofika miezi 6 ikaanza kunisumbua, nikakuwa na tumbo, siwezi kaa, siwezi kula, siwezi lala,
miezi 6. Mimba ilifika mwezi wa sita kwa mwezi.
Siwezi kula, siwezi lala, yani kila kitu ilikuwa inanishinda na mwana tumbo. Nikaenda hospitali kufanywa scanning, nikaambiwa mtoto amekaa kwa tumbo, ako vibaya na niko na fibroids ziko 8 cm. Ikifika 37 weeks kama bado mtoto hajageuka, itabidi nifanyie operation. Nikasema ni sawa, nikatoka nikaja kanisani Tuesday, Thursday nabeba imani. Ilipofika 37 weeks kuenda kufanya scan, nikaambiwa mtoto ako vizuri, ako normal, hakuna shida yote, na hizo fibroids hazikuwa ionekana kwa scan, Zikapotea
Zikapotea. Fibroids zikapotea, mtoto
na nikazaa vizuri.
Ukazaa vizuri. Bila uchungu bila uchungu.
Ah, Nilikuwa nakula kwa mpaka watu wanashangaa. Ikifika time ya uji nakunywa. Wakati wa mchele ukija nala.
Ongeza.
Eh.
Ongeza.
Ah, taruhusiwa.
Mwaruhusiwa. Ukaongeza. Yaani kwa unakula hospitali mpaka kuna shamba.
Wanashangaa huyo kweli amekuja kuuma eh.
Mpigo wake.
Nilijifungua salama nashukuru.
Umesikia ushuhuda. Sasa mpige picha.